Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na wewe twatenda tena sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, masharti ya kukubaliwa haya matendo yetu twayajua? Sharti la kwanza ni Uislamu, na Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha na kumfuata yeye kwa kumtii na kuwa mbali na shirki za aina zote na washirikina, kuwa Muislamu. Sharti ya pili ni ikhlasi, nao ni kufanya ibada kwa kutaka radhi za Mungu na thawabu zake. Usifanye ibada kwa kuonyesha wala kusikika wala kufanya ibada kwa maslahi ya kidunia, na vachua maslahi mvegino kwenye ulimwengu wetu huu. Lakini jua ya kwamba ikhlasi ina vichefuzi vichachu vinavyochefua ikhlasi yako. Elewa, kichefuzi cha kwanza cha kuchefua ikhlasi yako ni kudhihirisha ibada, kuwadhihirishia watu, kutaka kuwaonyesha, uwe na ile ujbu na sum'a. Vile vile kichefuzi cha pili ni hiyo sum'a ambao ni kuhadithia watu ibada unaoitenda kwa ajili ya kutaka kujiona, kujionyesha kwao. Vile vile kufanya ibada kwa ajili ya kutaka maslahi ya kidunia, ukawa hungi msikitini isipokuwa tu ukicheguliwa kwamba utakuwa ndiwe mgawaji wa tende, sasa ukaingia msikitini kwa sababu ya maslahi yao. Subhanallah. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kugura kwake kwa dunia atakaoipata, au imraatin yankihuha, ama mwanamke atakayemuoa, basi fahijratuhu ila ma hajara ilai, kugura kwake atalipwa kwa nia aliyoguria. Sharti ya tatu ya kukubaliwa amali zetu, muwafaqatul amali, ni ile amali unaoifanya iafikiane na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Man khalafa sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam fil ibadati, yoyote mwenye kukhalifu sunna ya Mtume katika ibada, faamaluhu ghairu maqbul, amali yake haikubaliwi. Utafakari ujumbe huu na itafakari risala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.